Safari, safari, safari. Yeah. Safari ya maisha ina changamoto, tunasafiri kwa imani, hatujui kesho. Tunapokwenda ni mbali, hatujui kama tutafika.
Hello? Safi, nimekuta namba ngeni hapa, nilikuwa nikupigia. Nani mwenzangu? Ah, mimi ndo naamka. Una shida gani? Sasa mimi sikuoni sasa. Hamna, jana nilikuwa niko vibe sana washikaji kwa siku nyumbani.
Hivi Chito, siku utakapokuwa unamwaga mwili wangu macho ndio utakapokuwa unaniona. Unaongea na mwanamke mbele yangu mimi. Mara nakufumania. Unanichiti, yaani unanifanyia mavibwanga ya ajabu ajabu.
Unaongea sana Feti. Afu unasahau moja ya makubaliano yetu ni kutokuongea sana.
Safari.
Sikia. Tusiharibiane siku. Si nimekupa ulichohitaji? Si umeenjoy? Umeridhika? Nimekupa show ya kibali. Fanya uende kwako. Niache nipumzike.
La, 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 la.
Asante, usistuke kuona ujio wangu. Umeona? Mimi nilikuona pale kwa Chito.
Mm.
Muliingia pale usiku na asubuhi, na mimi ndo nilompigia simu ule dada mpaka akaja pale mchumba wake Chito.
Ah.
Na sijajua ndani kiliendelea nini.
Ah, ile siku Chito alinikuta tu huko kwenye mambo yetu, kwenye biashara zangu huko, akaniona, akanielewa, akanichukua, tukaelewana. Sema alivyofika asubuhi saa mwenzangu akanibadilika tena akawataki kunilipa. Ila baada ya muda kidogo yule mwanamke anaingia, akauliza kuna nini kinaendelea, nikamwambia, baadaye akatoa hela akanipa, nikaondoka.
Ina maana yule mwanamke kamlipia Chito.
Eh, mimi pia.
Plani yangu moja imefeli. Hivi inawezekana vipi yani mwanamke unamlipia mpenzi wako kamnunua kahaba nje, alafu tena mwisho wa siku hajamlipa, afu una mimi hapo sijaielewa inawezekana vipi hivyo?
Mapenzi kakaangu.
Sir.
Ukipenda unafanya lolote.
Okay. So case. Mimi nimekutafuta, ujue nimefika, nimekutafuta mpaka kuja hapa. Mimi nahitaji unifanyie kazi moja.
Kazi gani hiyo?
Mimi nahitaji uwe karibu sana na Chito ili mradi tu agombane na ule mwanamke.
Ah, hilo swala dogo kwangu limeisha hilo.
Ya, na kuhusu malipo wewe usijali chochote, mimi nitakulipa.
Mm. Sawa, yaani hiyo ni kazi ndogo kwangu na limeisha. Kwa kuwa umelileta kwangu mimi, limeisha. Ila kikubwa tu ni kunilipa na kunilinda. Ndio unachokitaka basi. Ila hayo mengine wewe niachie mimi.
Mimi nitakulinda na mimi pesa yako yoyote ambayo unahitaji wewe mimi nitakulipa.
Hiyo limeisha hilo, haina shida.
Mimi nakuhakikishia kuhusu hilo. Mambo
Basi vipi?
poa. Yaani sura yako sio ngeni kwangu mimi, yani kabisa, yani kwa jinsi ambavyo nakuona.
Kivipi yani?
Wewe ni binti wa mtaani, wewe Aviola, si ndio?
Baby, kiukweli leo nimeenjoy sana tendo na wewe, yaani umenipa ile kitu roho inapenda, na nachokupendea hujai kuwa na shombo.
Usinichekeshe. Ila tu usisahau ahadi yetu.
Ndio mimi Aviola.
I say kiukweli yani ni muda mrefu sana ni Aviola. Yani ndo nakuona leo.
Ila sura yangu yani kumbukumbu haziji kabisa.
Mimi ni ninja.
Ninja.
Mi ninja kijana nakaa hapo mtaa wa pili hapo nyuma hapo.
Wewe ni ninja? Ah, ni miaka mingi hata hivyo nisingekukumbuka.
I say.
Miaka mingi sana.
Ni siku nyingi sana na mimi mwenyewe design na toka ambavyo niondoke katika huu mtaa na sasa hivi nilivyorudi nimeona kwa vitu vingi sana ambavyo vimebadilika. Ila afadhali ambavyo nilivyokuona wewe juu ya Viola. Najua kwa shida yangu yote itakuwa imekwisha. Nahitaji kampani yako Aviola.
Nilikwambia shilingi ngapi vile?
Ah, nakumbuka si ulisema 300,000? Okay, nakufosia wiki hii usijali. Unajua natafuta pesa kwa ajili yako. Wanasema akipendacho binti sokoni hakiwezi kudorora, na ndio maana wanaume tunatafuta pesa usiku na mchana.
Sasa mimi nina unyonge. Wananitaka mpaka naona kero. Ndio maana nakwambia kila siku, shikilia hapa hapa, ukilegalega utakuta mwana si wako.
Nitakulipa chochote ambacho unachokihitaji, wewe usijali kuhusu hilo.
Nishapitaga huko muda sana. Sasa hivi mimi nina maisha yangu. Sasa hivi mimi mtu wa kanisani. Nishaachana na hizo biashara muda mrefu sana.
Acha uongo bwana, umebadilika.
Nakwambia. Naanzaje kukudanganya? Sasa hivi mimi na familia yangu, eh? Ni mtu wa kanisani.
Kwa hiyo tuseme wewe umeolewa au unaishi na mtu?
Ninja, mimi naishi na mtu, lakini niko naye kanisani.
Aviola, labda wewe mwenyewe tu design, maana sio kawaida ujue mtu kubadilika katika nyanza zake ambazo zilizokuwepo mwanzo na sasa hivi. Kwa hiyo hadi watoto mnao sasa hivi.
Yaani na ndio maana nakazia hapa hapa tena nakaza nganganga. Yaani nitahakikisha natafuta pesa kwenye jua, kwenye mvua, usiku na mchana, ili niweze kumiliki Mwasi. Najua nikimiliki pesa, kumiliki wewe ni swala dogo sana. Nakupenda sana Mwasi.
Unajua mimi napenda hela. Yaani mpaka najiogopa. Yaani kuna wakati mpaka mimi mwenyewe najionea huruma. Ila mwanamke natembea na duka langu mjini. Na ndio maana ulivyoniambia Mwasi kuna laki nilikuwa napika. Nimeacha hadi kupika nimekuja kwako.
Ah, watoto bado, lakini nadhani naelekea huko kwenye familia.
I say, amini kweli maisha ni safari, maana wale watu ambao waliokuwepo kwa mahodari yani wa kutoa huduma kwa vijana, sasa hivi mmekopo hivyo, sasa hivi mmebadilika.
Mbona kitu cha kawaida ninja, hata wewe sasa hivi unaweza ukabadilika tukatanguzana na mimi tukaenda kanisani, ukabadilika. Safari ndio hapo itakapoanza.
Kwa siku ya leo kiukweli yani nimejifunza kitu kutoka kwako.
Na nachoshukuru laki yangu sijaitupa, yaani umeitendea haki vile inavyostahili.
Wewe tena.
Nakupenda sana
Ila karibu sana kanisani kwangu bwana. Karibu sana.
Mpaka sasa hivi una kanisa, umekuwa mama wa kanisa Aviola.
Mwacha masiara bwana.
I say maisha kweli ni safari, na safari yenyewe ni ndefu sana.
Kwenye safari tunasafiri na watu wenye chuki na ubaya, wasiopenda ufanikiwe.
na natamani kama ningekugandisha hivi na gundi, yani muda wote uwe na mimi.
Ushaanza.
Okay, basi twende nikutoe.
Mke wangu mimi ndo nishajiandaa hivyo na ijogo, si unaelewa sasa hivi.
Mapema tu nikajua.
Hafiz, hebu kaa kwanza hapo.
Na heshima maongezi. Sasa kuna nini tena?
Kaa kwanza hapo basi.
Ah, nakusikiliza. Maana nayo heshima neno kila siku. Haya, niambie.
Hivi Hafizi, toka nikwambia ile swala la kuoana, unalifanyia kweli kazi? Maana naona tunaenda unarudi, unaenda unarudi. Eh?
Silifanyie kazi? Kwa nini silifanyie kazi? Wakati tushaongea tushamaliza. Na wewe nikumbushe nikakwambia mimi nitakuoa mke wangu, tukapanga tukayamaliza. Sasa mbona unaniambia anapita naenda? Bado nipo kwenye mipango, afu na isitoshe nimetoka kubadilisha dini juzi. Bado inabidi nitumie muda mwingi kuwaelewesha ndugu zangu. Kama unavyoelewa wale Waislamu, mimi nimeingia upande mwingine.
Inabidi ufanye hivyo. Maana mimi nimetoka kwa dada na nimemwambia siku yote unaweza ukaenda kule. Kwa hiyo ufanye hivyo, nenda kwa familia yako, waambie ukweli. Haya mambo mimi ukakaa kuzinizini. Eh? Nimechoka. Inabidi niolewe na mimi sasa hivi niitwe mke. Niwe na familia yangu mimi.
Sawa. Ila na mimi mwenyewe pia nahitaji muda ili nipate kuwaelewesha wanielewe jambo hilo. Wewe kama ushaelewesha ndugu zako, haina shida. Basi ngoja na mimi nipate muda na mimi nipate kuelewesha. Mbona jambo rahisi tu mke wangu hilo.
Ukinikosa usinilaumu. Wewe chelewesha tu mambo yako. Muda unaenda.
Maneno gani sasa? Kwa hiyo ushaanza kuwa na hofu na mimi?
Sina hofu na wewe, lakini ndo alichelewesha.
Sawa, ni muda mrefu, ila ukijua nilikuwa sina kazi. Kazi nimepata juzi. Ndio tunaanza kupangilia mambo yetu tena na ushaanza napita mara nafanya hivi hivi. Mbona huyu ina subira? Au mpaka sasa hivi nimebadilika uniamini tu mke wangu?
Hapa unaelekea kule ambako nitakuwa nikuamini. Lakini ukitimiza hili, nitazidi kukuamini zaidi.
Sawa, hilo lishaisha. Kuna lingine?
Hamna lingine.
Mwili umechoka, jasho la kutoka, ila unakaza mwendo, unaamini huendapo ndipo kuna mafanikio.
Wapi?
Kwa Viola.
Kwa Viola?
Eh.
Aenda kufanyaje?
Mbona maswali mengi? Kwani wewe ni polisi ama?
Kwani huyo rafiki yako nani hajakupa taarifa?
Kuniambia nini?
Juzi nilimkuta nyumbani nikamkimbiza nikasema sitaki kuanzia leo, kuanzia siku zote sitaki ushoga na Viola. Yaani sio wewe, sio Angel. Nishaambia sitaki tena kuwaona kwangu.
Hivi wewe unajikuta nani mpaka utukataze sisi kwenda kwa Viola?
Kama mume wa Viola nimeongea.
Eti mume wa Viola. Kwa ume gani uliokuwa nao hasa mpaka ukaanza kujisifia eti mume wa Viola? Kwa kumfubaza vile, kwa kumchosha ndio useme mume wa Viola. Yaani umemfubaza mtoto wa watu kafubaka, choka kapauka yani. We kaka, kwa hujaona wanawake wengine mpaka Viola?
Eti umemfubaza. Sasa nikwambia Viola ni mke wangu na ananisikiliza na tunapendana, hatuwezi kuachana. Mke wangu sasa hivi kashaanza kubadilika. Nyie kila siku nyumbani, kila siku nyumbani. Hataki na mambo yenu, mke wangu kashabadilika. Mbona hamtaki kuelewa nyinyi?
Sio kumpoteza, sisi tunamrudisha mchezoni, tunamrudisha kwenye ramani, yani arudi alipotoka. Hivi unaona kwa maisha anayoishi, unaona ni maisha mazuri ulompeleka wewe? Eh? Afu eti mume wa Viola. We mume wa Viola eh. Sikiliza nikwambie, yule ni shoga yetu sisi na tutamrudisha alipotoka kwetu sisi. Sio kwako wewe unakompeleka, si unanielewa?
Kwangu kwanza hachomoi. Yaani sijui hata mtamueleza vipi ili awaelewe.
Ataelewa tu yule.
Yule ataelewa. Haya. Mimi naondoka zangu, nikukuta nyumbani kazi unayo.
Yaani mimi ndo naenda huko huko.
Haya, wewe
Utanikuta, tutakutana.
Safari, safari, safari.
Odi. Odi, Aviola. Aviola.
Karibu.
Odi.
Nakuja.
Nimefika mwana. Mambo?
Poa tu, vipi?
Safi.
Leo umenikumbuka. Ngoja nikusikilie basi hata kiti.
Yaani, aya.
Unaangalia tu ndio maana viti vyenyewe.
Hata usijali mwaya.
Unajua ya mazingira unayaelewa.
Ndio viti vyetu hivi.
Leo naona umenikumbuka.
Yaani shoga yangu nikumisi mzima.
Nashukuru Mungu sijambo.
Uko poa kabisa.
Kabisa kabisa.
Shoga yangu. Kwema.
Kama tu za huko utokako, maana sasa hivi mmenizila ile mbaya.
Nzuri, si kwako. Nzuri, si kwako.
Ah, sisi tunashukuru Mungu hatujambo.
Yaani ndugu yangu, natamani hata niwe nakuja kutembelea lakini mume wako mkali.
Mbona hujamzoea tu shemeji yako siku zote hizo?
Ah, juzi kanikuta huko asianze kuniwakia. Wewe, Ah, kaniwakia, yani wewe acha tu.
Acha masiala. Ndio hujamzoea tu shemeji yako.
Ah, mwenzangu, mkali vile.
Sawa.
Salama tu za kazi.
Sawa. Hivyo ya Viola, uliongea nini kuhusu marafiki zako? Mbona hutaki kunielewa wewe?
Kwenye safari tunasafiri na
Juzi tu nimetoka kumtimua shoga yako hapa. Kanikuta nyumbani anakuuliza wewe. Tena leo nimekuta na shoga yako mwingine. Hivi mimi nikuelewe vipi wewe?
Yaani sio hata utabadilika lini huyo? Ana shida gani akikaa hapa huyu? Mbona toka tu kazini baada ya kwenda ndani kupumzika unaanza kelele kelele hapa, shida nini?
Ninge ndani nikapumzike, kwa hiyo nachongea kina maana.
Tangu akija hapa anaharibu nini?
Nishakwambia sitaki niwaone hapa. Wewe ushabadilika. Kwa nini utafute watu ambao wamebadilika sisi na wewe? Hao wana biashara zao na umeacha kwenye kazi zao, au unataka kurudia?
Mbona sasa unanitusi? Unanitusi hapo.
Nakutusi? Wakati tunaongea mambo ya ndoa. Hivi utanipa tumaini gani mimi kukuona nao hawa tena? Wewe nisikilize, nishakwambia usikanyage hapa. Na hutaki kunielewa. Wewe si hutaki kunielewa? Ngoja nikufanyia anachofanyia wenzako ili ukahadithie. Subiri hapo hapo.
Hebu kaa basi tulia.
Tunasafiri kwa imani, hatujui kesho.
Uko wapi? Anabati nimekosa panga. Afu rafiki zako unajua mimi wataacha niende utuo. Ningemkuta ningemkatakata.
Afizi, ina maana gani tunatoka nyumbani tunatokana kwenda kanisani? Mbona ubadiliki rafiki yangu eh? Ni nini kutiana aibu?
So ina maana gani? Rafiki zako hawataki kubadilika. Afu wajifanya wakikutana na mimi wanajua kunichamba, kunipandishia sauti. Wakati mimi nawahifadhi. Waambie hichi kichwa ni kigumu. Bado hawajanijua vizuri.
Sikia Afizi. Walio wazima hata siku moja hawezi wakatafuta daktari. Bali wagonjwa ndio watatafuta daktari. Alafu kumbuka Yesu alimwaga damu msalabani kwa ajili yetu sisi wenye dhambi. Kwa nini unashindwa kubadilika wewe? Eh? Nimekubeba kukupeleka kanisani labda utabadilika, lakini bado uko vile vile. Eh?
Ah, ushaanza kunisomea na hao eh. Haifahamu mwenyewe sio muelewa.
Unaenda mbali sasa. Unaenda mbali. Hawawezi kubadilika bila kushawishiwa. Lazima ni washawishi ndio watabadilika. Nani atakayobadilisha? Wenyewe tutajisikia twende kanisani. Lazima washawishiwe.
Ushanichafua, ndio nakwambia nisiwakute. Mimi naenda zangu ndani kutulia.
Safari, safari, safari.
Mke wangu, jua tangia nilivyochukua ule mshahara kwanza tulivyohamia hapa na sasa hivi nakaribia kuchukua mshahara wa pili. Kwa nakomba kitu ule mshahara unaofuata huo tugawanye nusu tupeleke kanisani, nusu tubakie nao tujue tunafanya mambo gani.
Hiyo nzuri mume wangu. Maana inabidi tufanye hivyo, maana kanisa ndo kila kitu. Yaani mpaka leo tunapofika hapa, maisha yana kidogo hata yana muonekano kwenye macho yetu. Ni Mungu peke yake.
Mwenyewe nashukuru mwenyewe umenipambania mpaka nimenyoka sasa hivi. Nimekuwa kweli mtu wa dini. Japo kweli kwa ngumu.
Mimi tumshukuru pastor, maana ndio katuonyesha kanisani, katuonyesha wapi yeye. Kwa inabidi tumshukuru sana naye pia.
Da, alafu hizi siku mbili hizi kuna kimzigo nataka tuchukue, tumuite hata pastor naye tumgee kitu kidogo. Si unajua naye kajitahidi
sana sana.
Na pia tupigie hata maombi mawili matatu. Sasa hivi nina furaha na amani na mke wangu.
Sio mbaya, wewe kimzigo chako tu kija nacho, mimi nitamuita, atakuja nyumbani tufanye maombi kama familia. Hamna shida kabisa kwa hilo.
Da, sawa, haina shida, nimekuelewa. Iwe hivyo.
Mimi achana na wale, iko siku tu utaona tunaungana wote tunaenda kanisani.
Haya, sina shaka na wewe kwa sasa.
Haya bwana.
Safari, safari, safari. Yeah, safari ya maisha ina changamoto. Tunasafiri kwa imani, hatujui kesho. Tunapokwenda ni mbali, hatujui kama tutafika salama. Na vita ni kali, kila siku haviishi visanga. La, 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 la. Yeah, yeah, whoa.
Ni safari tunasafiri na watu wenye chuki na ubaya wasio.